Wakenya, ninapoongea hivi ninaumwa sana, niko na uchungu mingi kwa roho yangu, ninaumizwa sana. Mimi kama Kasmo Choi, 51 year old Kasmo Joy, ninaumia sana na ninahurumia Wakenya wote. Ninaongea nikiwa mzee, mzee mwenye amesomesha watoto kuliko sio maringo, kuliko Uhuru Kenyatta, kuliko Raila Odinga, kuliko Matiang'i na kuliko wengine. Na ninashukuru Mungu, eh? Ninashukuru Mungu kwa kunipea family mzuri, eh? Temple University na sio maringo. 2016 Rutgers University, Howard University in DC, na mwingine anaingia Harvard University. Ninashukuru Mungu. Sikiza ile nasema hivi, nchi yetu imeharibika. Nimesema, nimelia mara mingi, Wakenya wengi ni kunisikiza wanisikizi. Nimeongea bila kuogopa siku mingi. Wakati mmoja, wakati wa serikali ya Kibaki, huyu president akiwa finance minister by then, pesa zilipotea 100 billion. Uhuru Kenyatta akasema ni computer error. Hizo pesa zikakulwa na Kibaki na yeye. Wakenya wakanyamaza, wakasahau. Saa hii unaona kwa Ministry of Interior, Daktari Kibicho, Dr. Kibicho TPS amesema ni tender error, ati chopper error, wanaenda kununua mahelikopta mzee, pesa zimekulwa 1 billion. Chameni, chameni, tunatanganywa hapa sisi Wakenya tunafunikwa. Uhuru kupitia kwa Raila ametuletea kitu inaitwa BBI. BBI ni scam, sababu Raila amelipwa kutufunika macho. Hii BBI ni scam kubwa, ni kama Huduma Namba. Tuko na PIN namba, huduma ya nini? Huduma Namba ilitumika kupora billions, pesa zikatumika mingi, billions wamekula. SGR nilisema 300 billion prata ya president kupitia kwa minister CS Macharia zimekulwa. Enough is enough. Wakenya wanaumia sana. Wakenya hakuna mwenye anatetea mwingine, ni mimi tu Kasmo Joy. Unaona mwingine ameshikwa siku hizi. Raila Odinga anapelekewa pesa na magunia. Sonko alipelekewa juice, alipeleka pesa huko zikaombewa na Raila, akapewa pesa, akaunti zake zikakuwa activated, zilikuwa frozen before. Saa hii Raila Odinga ameamurisha watu wa ODM no impeachment kwa Sonko, anatetea Sonko. Raila stands for nothing, ni mtu bure, ni kama Uhuru Kenyatta. This is high time kwa Kenya tuache ukabila, tusiangalie wewe ni Mkikuyu, wewe ni Mjaluo, wewe ni Mgiriama, wewe ni Msomali Mkenya, wewe ni Mkisii, wewe ni Mumeru, wewe ni Mluhya, wewe ni Masai, ni Mkalenjin, ni Mtugen, ni Mpokot. Tukae pamoja. This is the time tunafaa kuandamana, tufunge barabara zote Nairobi mzima mpaka State House, tu occupy Uhuru Park for one week, one week, usiku na mchana, tutoe hiyo president, alafu tumuweke ndani. Hizi pesa zote akaunti zake tu freeze, na kama Raila ako ndani naye, pesa zote tuangalie transaction yote. Hiyo ndio Kenya tunataka, bila kuogopa, bila kuogopa. Hii kitu ya BBI ni scam kubwa, ni kutufunika macho. Hatutaki hii maneno. Wa Kenya, ninalilia nyinyi sana, mimi nawapenda sana. Ni nini mbaya sisi wa Kenya tulikosea? Tunatanganywa na wa politicians, kitu kidogo tu hivi tunasahau. Kuiba wameiba tangu huyu Uhuru Kenyatta aingie kwa maisha yetu, ameharibu nchi yetu kabisa, amekunia nchi, amenyambia nchi kabisa. Inafaa, this is the time tutoke kwa wingi, tufunike Nairobi yote, Millions of people to demonstrate, tutoe huyu president na Kenya iendelee. That's the only way. Kulala kuambiwa ati ni BBI kufunika. BBI ina kitu. BBI ni kutufunika macho chameni. Wa Kenya inawahurumia. Ee Mungu wetu tusaidieni. Ee Mungu wetu tusaidieni.